E bana, kuna muda wazazi wa kiume pia wanabidi kupewa haki zao kama wazazi kwa upande mwingine. Sasa kupitia Instagram, moja kati ya story ambayo inaenea sasa hivi ni kuhusiana na PETITMAN WAKUACHE ambaye ni moja kati ya meneja wa wasanii wengi hapa nchini Tanzania, lakini pia ni mzazi mwenzake wa Esma Platnumz ambaye ndo anazungumzia swala hilo hapo kuhusiana na mtoto wake, kwamba kupitia ukurasa wake wa Instagram PETITMAN aliweza kudai kwamba anashindwa kumuona mtoto wake, hata zawadi ambazo anampelekea alipeleka hivi karibuni zilirudishwa na mama yake, yani hakutakiwa hata zimkute mtoto wake. So yeye mmoja kati ya swala ambalo sasa hivi linamuumiza kichwa sana mtu mzima PETITMAN WAKUACHE ni swala hilo la kutokumuona mtoto wake hadi kufikia kuweka katika kutumia mitandao ya kijamii watu kujua ni jinsi gani ambavyo anapeni sana ama anaumia kumuona mtoto wake kwa wakati na vitu kama hivyo. Sasa kupitia Insta story yake aliweza kuandika, msipende kuingilia vitu msivyovijua jamani, mna comment hamjui, mimi sio fala, hakuna sehemu sijawahi kwenda juu ya hili swala, na pia kumuona mtoto wangu ni haki yangu, hata kama baba akiwa chizi anaruhusiwa kumuona mtoto wake. So kesi ipo tangu mwaka 2018, hakuna sehemu sijafika juu ya hili swala. Ustawi wa jamii nimefika, lakini pia polisi Tanzania, Mbweni na polisi Oysterbay wanajua hili swala. So msione anaandika Insta mkajua anakurupuka kuandika, naandika sababu najua ninachokifanya. Naomba serikali itoe msaada juu ya swala hili kwa sababu nina haki ya kumuona mwanangu, hilo tu. Ni moja kati ya maneno ambayo aliandika PETITMAN kupitia Insta story yake ni jinsi gani ambavyo anataka kumuona mtoto wake. So watu wanavyoandika kutumia Instagram yake wanamchukulia kwamba anakurupuka, lakini akasema so kama anakurupuka, yeye anataka kwa ajili ya kumuona mtoto wake, so ana haki ya kumuona mtoto wake. Sasa sijui wewe kwako ni swala gani ambalo lishako kupeni kama hivi kwa mtu mzima PETITMAN WAKUACHE. Instagram Bongo Plus na kule YouTube unaenda kusubscribe kama Bongo Plus kwa ajili ya kupata training zote ambazo zinatokea hapa Bongo, lakini pia out of Bongo. Mimi ni Kijukuu cha Nyoka, tukutane next time. I'm out.